A relation. Sasa tunapokuwa tunaangalia inverse of a relation, ina maana neno inverse yenyewe ina maana ni kitu kukibadili, unaona, unakibadili uhalisia wake unakibadili. Sasa tuchukulie mfano katika hii inverse, tutaangalia kufind domain and range. Tutachora graph of inverse. Tutaangalia huku pictorial diagram of inverse. Yeah, but hii inverse of a relation is denoted by symbol by r or negative 1. Na maana this is an inverse of a relation. Yeah. Sasa chukulia mfano, for example, umepewa given relation labda r such that x comma y, labda umepewa y is equal to 2x minus 1. Amekwambia find inverse of a relation, yeah, ambayo ni R inverse. Sasa kitu cha kwanza chukua kwamba tumepewa equation yetu ni b y sawa na 2x minus 1. Inverse of a relation, first of all we have to make the subject x. Here to make the subject x, ina maana mmoja atakuja huko. Hapa ilikuwa ni negative, huko atakuja kuwa plus, itakuwa y plus 1 sawa sawa na 2x. Hapa sasa ukigawanya kwa mbili, gawanya kwa mbili, na maana x itakuwa na y plus 1 over 2. Yeah. Sasa hii hapa bado hatujapata inverse. Ili tupate inverse of the relation, it means y kwenye x tuna interchange. Tuna interchange. Na maana tuna interchange. Penye x tunaweka y, penye y tunaweka x. It means hapa itakuwa y sawa sawa na x plus 1 over 2. Sasa kwa therefore inverse of a relation sasa itakuwa ni sawa sawa na x, y such that, na maana itakuwa ni x y is equal to x plus 1 over 2. Hii ndio inverse of a relation. Hapa hapo unaweza kuambiwa find domain and range of inverse of a relation given relation yetu labda is equal to x, y such that y is equal to 3x plus 2. Umeambiwa find the domain and the range of inverse of a relation, lakini relation yetu tumepewa hii hapa. Procedure ni zile zile. Tunakuja tunasema kwamba y sawa na 3x plus 2, tuna make the subject x, na maana huyu mbili atakuja huko itakuwa y minus 2 sawa sawa na 3x. Ugawanye x itakuwa sawa na y minus 2 over 3. Tuna interchange. Ukiinterchange hapa y itakuwa sawa na x minus 3 over minus 2 over 3. Inverse of a relation itakuwa ni x such that y is equal to x minus 2 over 3. X, y such that y is equal to x minus 2 over 3. Sasa hapa ndo tunakuja kutafuta domain and range. Tunasema kwamba domain is a value of y that gives the value of x.
Ina maana value yote ya y ambayo inaweza ikatoa thamani ya nini? Ya x. Sasa ukiangalia tu hapa, if you make the subject x, ukimake the subject x hapo, it means kwamba value yote ambayo nitaiweka ya y lazima itaniletea thamani ya x. Na maana hapa domain kwa kifupi itakuwa sawa na x such that x, y, itakuwa domain itakuwa ni x such that x ni all real number. Afu range na yenyewe all value of x, any value of x ambayo itaweza ka gives value of y. Ukiangalia hapa namba yoyote utakayoiweka itakupa value ya y. Itakuwa y such that y ni all real number. Tunaenda pictorial diagram. Pictorial graph of inverse. Yeah. Sasa kwa mfano umepewa hivi. Umepewa relation yako kama hii hapa x, y such that 2, 4, 3, 6, 6, 7. Umepewa kitu kama hiki hapa. Sasa umeambiwa pictorial diagram ya hiyo nani inverse of a relation. Kitu cha kwanza tutatafuta inverse. Inverse of a relation, it means kwamba tuta exchange, tuta interchange. Unaona? Tuta interchange zile value of x itakuwa katika value of y na value of nani itakuwa katika value of x. It such that, na maana hapa kama ni 4, 2, 4 inakuwa ni 4, 2, hapa 6, ngapi? Koma 3, hapa ni 7, 6. Hii ndio inverse of a relation. Sasa ukija kuchora ile pictorial diagram yetu of inverse of a relation, na maana itakuwa ni R inverse, lakini sasa huku itakuwa ni 4, 2 na 7, alafu huku ni 2, 3 na 6. Kwa hiyo maana itakuwa kwa mtindo kama huu hapa. Hii inayofuata ni maana tuangalie graph of inverse of a relation. Graph of inverse of a relation. Hii graph of inverse of a relation, na maana tutaangalia kwamba let's say kwamba tumepewa labda r x, y such that y is equal to 2x plus 1. Kitu cha kwanza we have to find the inverse of a relation. Inverse of a relation ya hii hapa itakuwa ni sawa sawa, tuta make the subject x kwanza, na maana y itakuwa ni 2x plus 1, ikija huku itakuwa y minus 1 sawa na 2x kugawanya kwa mbili, gawanya kwa mbili, maana x itakuwa na y minus 1 over 2. Sasa hapa tuna interchange. Tuki interchange hapa kwenye y tunaweka x, kwenye x tunaweka y, itakuwa x minus 1 over 2. Hii ndio inverse. Kwa r inverse yetu itakuwa ni x, y such that y is equal to x minus 1 over 2. Yeah. Table of result, tuseme hapa ni x, hapa ni y, sawa na x over hii hapa over hii. Tuseme hapa negative 2, negative 1, 0, 1, 2. Yeah. Nikiweka hapa negative 1 na maana itakuwa negative 3. Ukigawanya kwa 2 inakuwa negative 1.5. Ukiweka negative 1 inakuwa negative 2, na maana itakuwa negative 1. Ukiweka hapo itakuwa negative 0.5. Hapo itakuwa 0, then hapa itakuwa ni negative, itakuwa ni 0.5. Yeah, sasa tunachora graph of inverse of a relation kwa kutumia hizi hapa data tulizozipata. Itakuwa like this one. Yeah. Sasa sema hii ni 1, negative 1, negative 2, negative 3, 1, 2, 3, 1, 2, negative, negative 1, 2. Yeah, tukichora graph yetu sasa hapa Negative 2 kwa negative 1.5, kwa maana itakuwa almost kama hapa hivi, alafu negative 1 kwa negative 1 hapa, alafu 0 kwa 0.5, 0 kwa 0.5, 0 0 kwa negative 0.5, kwa maana almost I can say labda negative 0.5 ni hapa ya hapa, alafu moja kwa 0, maana x ni moja, alafu hii 0 ya, alafu itakuja mbili kwa nani 0.5, almost maeneo kama haya. Ina maana grafu yetu itakuwa hii ndio grafu ya inverse ambayo ni ya y sawa na x minus 1 over 2. The domain and the range from the graph. Ukiangalia hapa katika graph yako, domain ni value of x ambazo zina give value of y, ni value of y ambazo zina give value of x. Ukiangalia kwa sababu hii ni line ambayo inaendelea kote kote, na maana inachukua value zote. Kwa hiyo it means domain hapa itakuwa sana x such that x in all real number, afu even range itakuwa sasa y such that y ni all real number.